Kuzungumzia masala ya elimu ni mapana kidogo, lakini tulikuwa tunapenda kujua nyinyi kama baraza la mkoa la mashehe na wewe ni mjumbe wao, mmejipangaje juu ya kunusuru hili swala la elimu hususan katika jinsi ya kufundisha, au mna mikakati gani katika hili swala kuhusiana na masala ya ufundishaji katika sekondari, shule za msingi na hata pia katika mitaa yetu jinsi ile ambayo tunaishi?
Naam, narejea tena kusema kwamba kwenye baraza mimi bado ni mgeni, hatuna muda mrefu na haya ni masala ya kimikakati, lakini kiujumla niseme huko nyuma baraza lilipoteza dira kwa maana ya kutokujua, baadhi ya viongozi kutokujua wajibu wao katika masala mazima ya kielimu. Nasema hivi kwa sababu hatuna mikakati ya kiujumla kuendesha elimu zetu. Imebakia kila madrasa, tukija kwenye elimu ya madrasa hizi za shule za madrasa zetu, ni kwamba kila madrasa, kila chuo ina mikakati yake. Hatuna sekula maalum, yani ile syllabus maalum kwamba sasa sisi Waislamu wa mkoa wa Singida syllabus yetu sisi, madrasa zetu sisi, syllabus yetu ni hii, kwamba madrasa zetu lazima zifate syllabus hii. Hatuna syllabus kwamba kila mwalimu anatoka na syllabus yake hii aliyosoma kupitia katika taaluma alizozipata kwa shekhe wake au katika chuo ambacho alichosomea. Sasa kukosa syllabus peke yake ni tatizo. Mmekosa dira na mnaweza mkakosa vigezo vya kuwapata waalimu ambao wataalamu wa dini kwa sababu hamna syllabus. Huwezi kujua kwamba huyu alikosoma kupitia syllabus yake, kupitia syllabus hii kwa katika mitihani ana result gani, na katika zile result zinampa CV ya yeye kuwa na mustawa wa elimu kiasi gani. Kwa hiyo kwa hili nakuta sasa kila shekhe au kila mwalimu anakurupuka na miono yake na mitazamo yake, na ndivyo wanafunzi wanavyoweza kuchukua mitazamo yake, lakini si mitazamo ya kisilabas. Na hili ndilo linalosababisha hata katika masuala ya shule za kisekula primary na sekondari, naweza kusema kwamba hatuna makubaliano sahihi kwamba katika mitihani ya shule somo la dini tunaingiza nini, naingiza nini. Kwa hivyo hatujui hata Waislamu huko katika mashule. Siwezi kusema kwamba shule zote hazina walimu wa dini. Naweza kusema wapo walimu wa dini, lakini wanakwenda kwa syllabus ipi? Kwa syllabus ipi ili tuweze kupata tija kwa watoto wetu wanayesoma pamoja na jamii kiujumla.
Kuna swali jingine nilikuwa napenda kufahamu, swali ambalo linahusiana na mashehe. Mashehe hapa tumeona mjini kwetu hapa kumekuwa kuna wingi wa mashehe au vijana wengi wamekuwa wakishasoma kidogo madrasa fulani, wakishakuwa wamehifadhi juzu ama wanajua kufanya baadhi ya vitu fulani, basi wanakuwa mashehe, wanajivika vazi la kuwa mashehe, ama wanakuwa ni kama vile wamekuwa sayari mashehe na angali mashehe wao wapo. Hili swala linatokana na nini shehe?
Kwanza ni utovu wa nidhamu, lakini la pili ni uchache wa utambuzi. La tatu naweza kusema kwamba ni pupa ya kutaka madaraka. Kwa nini? Kwa sababu kila kitu kina utaratibu wake na namna ya kupatikana kujulikanwa ni kwamba huyu ni mtu fulani anastahiki wadhifa fulani. Huo utaratibu sisi kwanza hatuna, na ndio kikwazo kikubwa kinachowapelekea hata hao vijana sasa kukosa adabu.
Katika utekelezaji wa masuala mazima ya elimu. Na kwa mtu ambaye mwenye kujua, sidhani kama anaweza akajivisha taji ambalo si lake. Mimi natambua kwamba watambuzi wote wanapelekea kujishusha na kujiweka katika jamii kutokujua. Kwa hiyo jamii ndio inayejua kwamba fulani anajua, lakini vijana na baadhi yetu sisi walimu wa sasa tumeshindwa kuipa haki ile taaluma yenyewe ya dini. Tumekimbilia zaidi mamlaka kuliko hali yenyewe halisi ilivyo. Na ndio maana unaweza ukakuta maimamu hawana uwezo, unaweza kukuta mashehe hawana uwezo. Sikwambii katika masala mazima ya ufungishaji wa ndoa, kuna wengine hata kufungisha ndoa ile hutuba tu ya ndoa kwake ni shida. Na yeye ndio shekhe. Kwa hivyo utaratibu wa kupata hizi fursa tumeuacha. Hatuna mikakati maalum ya kuweza kuwajua na kuwapata viongozi.
Naam, bado tuko hapo hapo katika swala la hawa mashehe ambao wanakuja kwa ajili ya kutaka kuwa mashehe ila si mashehe. Hapo shekhe, ulikuwa umezungumzia swala la nizamu. Huwezi kuona kama hawa watu wanaokuja wakiwa wamevaa vazi la mashehe angali si mashehe, ina maana kwamba hawana elimu ambayo wanastahili kuwa nayo. Hauoni kama wanaweza wakachafua CV za mashehe halisi au wakaleta mtizamo tofauti katika jopo la mashehe?
Naam, swali zuri sana. Ni kwamba sasa mpaka sasa hivi imepelekea jamii inavurugika kutokana na hawa walimu wenye ilmu ambazo unazozisema wewe kwamba mtu anaposoma juzu ama basi amekuwa. Ni kweli maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema balighu anni walau aya, kile unachokijua basi wafundishe wenzi wako. Haina maana kwamba wewe basi usifundishe kwa kile wewe unajua alhamdu, mwenzako ajue alhamdu, wewe unajua alhamdu, basi mfundishe anayejua alhamdu, lakini usichukue mamlaka ya kwamba sasa wewe ndio top. Na bahati mbaya mbaya sana katika hili naweza kusema kwamba na Waislamu wenyewe wanachangia, na hatimaye kwa lugha ya sasa tunasema kuna upambe, kwa sababu mimi naweza nikasema kwamba huyu ni kijana, naweza kuwa nimemsomesha mwenyewe, lakini uwezo wake namuona kwamba ni mdogo. Lakini unakuta sasa kuna wapambe sasa wamempenda, labda wana maslahi naye fulani, watamkingia kifua, lakini pasina kujua kwamba dini sasa inakufa. Lakini kuna msemaji mmoja amesema fasadun kabir, mtu mharibifu mkubwa ambaye ni mbaya kabisa ni yule msomi mzuri lakini asiyezingatia mipaka na misingi ya ufundishaji au uelekezaji. Sasa huyu akikutana na mtu mjinga ambaye hajui kabisa, hawa ni fitna kwa jamii. Yaani anakutana mtu mjinga, anakutana na mwana wa chuoni kasoma, lakini katika kusoma kwake sasa hataki kufuata maelekezo ya kile alichokisoma. Sasa mtu anakuwa anafuata matakwa ya nafsi yake. Hichi ndio kinachotuvuruga mpaka hivi sasa. Kwa hiyo baadhi yetu sisi tunasimama kwenye maslahi yetu binafsi, hatusimame kwenye maslahi ya dini.